Kaunti ya Meru ambapo makabiliano makali yameendelea baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi nje ya afisi za kaunti ya Meru. Waandamanaji hao walitaka kuingia katika afisi ya gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza. Wanafunzi wa shule ya msingi ya DEB Meru walijipata pabaya baada ya maafisa wa polisi waliokuwa wakikabiliana na waandamanaji hao kutumia vitoza machozi ndani ya shule hiyo, tukio lililoacha wanafunzi wanne wakizirai. Aidha, mwalimu mkuu wa shule hii amewakashifu maafisa wa idara ya polisi kwa kutupa vitoza machozi hivyo ndani ya shule hiyo ya DEB.
We need peace. In Meru we need peace. We need a lot of peace. These are the things that have been thrown here. Hata siko na moto. Yes, you can touch. Na sasa kuwa.
Tumeona mama akiwa amelipa goons. Tumeona our former governor amelipa goons kukuja kudisrupt our peaceful demonstration, na tunataka kumwambia hivi, hata afanye aje, tutaandamana mpaka aende, lazima aende.
Na hii shida yetu ni kama wakati Senate ilisolve, bado tunaona Gavana Kawira Mwangaza ako katika ofisi. Nataka niseme sisi kama Wameru tumechoka. For the last 2 years hakuna development tumepata ndani ya Meru. Tumemuona akipeana ng'ombe, akipeana gumboots ambazo hazitusaidii. Sisi tunasema kama wakazi wa hapa Meru, hatutaulipa ushuru tena. No tax will be collected in Meru until Governor Kawira Mwangaza atoke kwa ofisi.
Mbali na hayo, mtazamaji.